Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu cha umma na wala si mwingine ila mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, tunakutana tena katika siku ya tatu ya mwaka 2019 tukiwa tumerudi katika kishindo kikubwa cha kuendeleza na masomo yetu. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania, Dar es Salaam. Naomba leo niwaleteni somo la dawa hii kama mnavyoiona hapo. Dawa hiyo inaitwa mpandisha au mleta jambo, Wasukuma wanaita mwamba ngoma. Dawa hii kazi yake kubwa kabisa ni kuweza kumpa cheo mtu, lakini biashara, muonekano. Lakini leo nimeitengeneza mahususi kwa ajili ya kumpandisha cheo mtu katika kazi, katika shughuli, katika biashara. Dawa hii haikuwa peke yake ndani humu, bali imechanganyika na vitu vingine. Huo ni mti mnaouona, lakini ndani yake kumechanganyika na vizimba, mfano wa shironge ndani yake kuna mkumbula, ndani yake kuna ndege maua, ndege wa Uganda, ndani yake kuna kikoromo cha simba ambacho kimesagwa, ndani yake kuna ndege tai yule ambaye amesagwa, yule ndege ambaye anarara anaota kitu fulani kipo sehemu fulani na anakwenda kukiona. Dawa hii matumizi yake ni kuoga, kuchoma pamoja na kuchanja katika mwili. Itakwenda kukupa cheo katika biashara, mapenzi, kazi na kadhalika. Kumbuka kabisa kwa udhamini wa Cap Music Studio ambao wanapatikana external Ubungo pale, kama unakwenda barabara ya Ubungo Maziwa, jamaa wako pale wanashughulika na mambo ya mziki, kurekodi matangazo na kadhalika. Lakini pia tunaleta masomo haya si kwa ajili ya kujitangaza, lakini kwa ajili ya kuwafurahisha na kuwapa masomo ili nyinyi muweze kujifunza na kuweza kuyatengeneza mkiwa majumbani mwenu. Kumbuka, kama una tatizo lako lolote linakusibu ndani na nje ya mwili, iwe katika mazingira ya biashara, shambani, nyumbani au kazini, kesi mahakamani, maradhi yanayohusiana ya kurogwa majini, lakini maradhi yanayotokana na afya ya mwili, basi sisi Kapilima Herbal Clinic tunaopatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, tunahusika na utabibu wa madawa hayo ya kila aina. Basi unaweza ukatutafuta tukaweza kukusaidia. Lakini kumbuka, kama upo mikoa ya Tanzania na nchi jirani, Afrika Mashariki na Kati, basi unaweza ukatumiwa dawa. Lakini uliokuwepo mbali wewe nchi nje ya Tanzania, Ulaya, Asia, Amerika, unaweza ukasaidiwa kwa kuweza kusaidiwa kwa tiba mambo mbalimbali. Basi kama una shida unaweza ukanitafuta kwa 0682 750 470, 0682 750 470, 0763 220 257, 0763 220 257. Unaweza ukanipata WhatsApp 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Lakini pia Instagram napatikana Khalidi Kapilima, unaweza kanifollow, lakini Kapilima Wizard unaweza kanifollow, au Dr. Kapilima unaweza kanifollow. Lakini Facebook unapatikana kama Khalidi Kapilima, unaweza kanifollow. Lakini pia unaweza ukanitafuta kwenye Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima Facebook, au Maarifa Yangu ukurasa wangu kule unaweza kanipata. Lakini kama ni mgeni, basi naomba uweze kusubscribe channel yangu, ulike, kukomenti na kushare katika magrupu mbalimbali ili waweze kujifunza. Na pale unapo subscribe ukabonyeza kitufe chekundu hiko kitakuja kengele, basi bonyeza hiyo kengele, kuweka turn on, kila ninachokuwa natumbukiza utakuwa wa kwanza kabisa kukiona na kuweza kujifunza. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asilia, pia ni mtabibu wa tiba Asili Tanzania. Ninapatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia. Ukiniulizia Kapilima, basi utakuwa umenipata, utakuja kupata tiba zako. Lakini pale dukani Gongo la Mboto mwisho, unashuka stendi ya mjini ambaye magari yanatoka mjini anashusha pale stendi ya Chanika au Kigogo. Unatembea mbele kidogo, mkono wako wa kulia, ambapo utapita pikipiki na IC na stendi ya taxi. Utakuta kuna njia imeteremka nayo moja kwa moja, basi utaifata ile moja kwa moja, mkono wako wa kushoto moja kwa moja utakwenda, utakuta bango limeandikwa Ukweli Kliniki. Lakini kwa mbele kidogo utakuta duka la dawa za asili, basi pale utakutana na dawa za kila aina, dawa zilizokuwa za ukweli kabisa, dawa zisizoongezwa na dawa zingine zozote, dawa ambazo hazijafojiwa. Karibu sana pale kwa kujipatia tiba. Lakini kwa ushauri na maoni unaweza ukanitafuta namba hizo tukaweza kushauriana. Shukrani sana. Mwenyezi Mungu hawape nguvu na rehma. Amin.